Yakobo akimwangalia Raheli namna hii, shepu, uso, miaka 7 inanihusu, anaenda kuchunga. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, achana nao nyie mnaofuga mabanda, ng'ombe ziko kwenye mabanda. Wale waliokulia kijijini wanajua unaenda polini kuchunga ng'ombe, ng'ombe mia, unaswaga, unakaa na jua linakubabua, hakuna cha maji, maji ni ya visima, na saa nyingine unaweza kupiga deshi mpaka jioni, unarudi jioni na ng'ombe. Ndio alivyokuwa nafuga Yakobo miaka 7. Hiyo miaka 7 sio apate hela, apate mke. 7. Biblia inasema kwa vile alivyompenda sana, akaona miaka 7 si kitu, akakomaa. 7. Najiuliza kwa kizazi cha sasa hivi, watoto wa kiume wa sasa hivi, nani anaweza akakoma miaka 7 kupata mke? Hawa wanaolelewa hawa, hawa wanaolelewa hawa. Hawa wanaovaa milegezo hawa, miaka 7, subutu, hamna kitu hapa. 7. Sasa Biblia inasema akatumika miaka 7, ilipoisha anamwambia Labani, nipe mke wangu, ile miaka imeisha. Labani hakubisha. Biblia inasema akaandaa sherehe, wakapika chakula, akaalika watu, wakaja kusherehekea. Nikienda mbinguni nitamtafuta Yakobo mpaka nimkute. Alituangusha wanaume. Wachungaji wako hapa. Ndoa inafungwa kwanza kanisani, unapewa mke kabisa, ndio unaenda ukumbini kula wali. Unakuleje wali hujapewa mke? Yakobo alisherehekea hajapewa mke. Yaani yeye naye kama mgeni mwalikwa, wanapiga mapambio naye anaimba, anajua Raheli ngoma inakuja jioni mwanangu. Akala. Wakasherehekea. Alitakiwa apewe kabisa mke kwanza ndio ale chakula. Yeye wakala wali, anasubiri jioni, akatangulia geto. Anajua chombo kinakuja mwanangu. Na Labani akasubiri giza limeingia. Biblia inasema ilipofika jioni, manake giza limeingia, akampelekea Lea badala ya Raheli. Soma Biblia yako. Raheli alikuwa mzuri wa uso na umbo. Soma sifa za Lea. Biblia imeandika short and clear, alikuwa hafifu wa macho, nukta. Explain yourself by using geography, physics and chemistry. Kama kwa Raheli wamemuelezea, Biblia ilishindwa nini kumtupa sifa za Raheli? Maana yake shepu ielezee mwenyewe. Alikuwa hafifu wa macho, alikuwa na shida ya macho. Hata pata picha, anasubiri Raheli afu analetwa Lea. Na kosa la pili ambalo litanifanya nimtafute Yakobo kwa bidii, kosa la pili kwenye ubwabwa naweza nikamsamehe. La pili, Biblia inasema akalala naye usiku kucha. Asubuhi kuna kucha. Usiku kucha. Asubuhi anamtazama, kumbe ni Lea, sio Raheli. Kaa kwenye nafasi ya Yakobo, usiku kucha unapapasa, unaita na majina yote, honey, sweetie, baby, my apple. Wow, akili na hisia zinajua ni Raheli. Asubuhi kuna kucha ngoma. Biblia inasema akatoka asubuhi hiyo hiyo akamkimbilia Labani, si tulipatana Raheli, mbona umetuletea Lea? Labani anamwambia havitendeki hivi kwetu, huwezi kumuoa mdogo kabla ya mkubwa. Ukitaka kumpata Raheli miaka 7 mingine tumika ili umpate. Kwa vile alivyompenda sana, miaka 7 aliona si kitu. Miaka 14 anatumika kumpata Raheli. 14. 14 anampata Raheli badala anampata Raheli miaka 14. Aliyetakiwa kumpata miaka 7 anampata miaka 14. Miaka sasa najiuliza, Yakobo kweli hata usiku kule hata sauti hukuijua? Naweza nikamuelewa, zamani umeme ulikuwa hamna, sawa. Vijinga vya moto vilikuwa hamna. Mliokulia kijijini nyosha mkono.
Msifanye mmekulia mjini, wengine sura zinaonekana kabisa za kibororoni, mnajikausha. Unakumbuka zamani umeme ulikuwa hamna wala hamna chataa. Usiku wamama wa zamani walikuwa hawazimishagi moto, wanaweka vile vijinga vya moto, wanafukia na majivu. Ukiwa na shida ya kwenda toilet, unachukua kijinga chako kimoja unamulika mwanangu. Sasa najiuliza hicho kijinga hakikuwepo amulike aone ni yeye au sio yeye usiku kucha. Haya, tunamcheka Yakobo. Tuulizane maswali afu niwape homework. Ulicho nacho ni Lea au ni Raheli?